Ni siku ya Jumanne, kipindi One in the Drum, siku ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, siku pekee ambayo sehemu nyingi sana hususan kwenye mambo ya siasa, siku ya leo ndo siku pekee ambayo kura za maoni zinaendelea kuhesabiwa katika upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini na vyama vinginevyo. Kipindi One in the Drum kwa ushirika mzuri kabisa wa TTCL na D Security. Niko na Maria Alphonse, unaweza ukamwita dada mdogo mdogo Retro Sis, dada pekee mwenye uwezo mzuri sana, mwenye sauti yake nzuri na nafuu. Sio nafuu tu kwa kumaanisha anaweza akawa cheap, lakini ni expensive sana kumhudumia, lakini pia ni expensive kumpata kwa sababu ana power kubwa. Nikimaanisha kumpata, ataelezea mwenyewe unampata vipi. Anacheka mwenyewe. Maria, niambie.
Oh my God. Is good.
Yeah.
Nimeanza nikiwa na furaha kama jana. Nashukuru Mungu. Unajua unapoanza kuanzia Jumatatu ukiwa na furaha, which means kwamba wiki yako yote itakuwa na furaha. Kwa hiyo I'm happy.
Great.
Nashukuru Mungu pia nimekuja kwa ajili ya michakato ya hapa na pale.
Well.
Yeah.
Siku ya leo dondoni nyingi sana za kuweza kuzungumza kupitia The Drum Show ya kuanzia mida hii ya saa 10 mpaka saa 1 kamili ya jioni, ambapo kuna vitu baadhi. Tundu Lissu unajua anatarajia kurejea Tanzania na amerejea siku leo si Jumanne, jana naamini atakuwa mjini.
Yeah.
Lakini pia Gwajima alisema tutashinda Chadema kabla ya sadaka ya kwanza. Sadaka ya kwanza
Sadaka ya kwanza ikimaanisha nini?
ndo hapo sasa tutajaribu kumsikia baadaye alikuwa akizungumza nini.
Aha. Okay.
Lakini pia mpinzani wa Profesa Kitila amesema mchakato maanisha kula za maoni. Unajua kula za maoni zikishapigwa lile swala linabaki tena kwenda kwenye halmashauri.
Mm. Mm.
Baada ya hapo litakwenda katika kamati kuu ambayo inakuwa na watu takriban 24 ikiwemo na mwenyekiti wa chama husika.
Okay. Oh.
Mashinji
So kabla hujaendelea, kwa hiyo tutegemee kuona mambo mengi bado yatatokea, hata wale ambao bado hawajapita wanaweza wakaja kukapitisha.
Yeah. Kwa sababu huwa wanaangalia pia na kuna mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa nne.
Wow, that's good. Mm.
Sometimes mchakato kamati kuu inaweza ikakaa ikapitisha mshindi wa nne ndo akawa mgombea.
Wow.
Umeelewa? Ndo maana anasema hivi. Lakini pia Mashinji anasema nichagueni mimi Kawe. Unajua Kawe kuna competition.
Sana.
Na siku ya leo ndo kulikuwa na hizo kula za maoni, pia watu wananadi sera zao kina Gwajima na nani.
Mm. Mm. Wow.
Umeelewa? Lakini pia Aston Villa. Understand?
That's good. Yeah.
Yeah, hayo ni mazuri ambayo baadaye tutayasikiliza kupitia The Drum, vitu baadhi baadhi kupitia Zilizobamba, segment ya Zilizobamba, lakini pia kwenye politics tuna mambo mengine tutayatazama kwenye historia na vitu kadha wa kadha.
Mm. Lakini pia kwenye entertainment nitakuwa na story inayomhusu Harmonize. Kuna vitu ameviongea, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Tessy Chocolate tunamfahamu ni yule alizaa na Aslay, lakini pia akabeba umaarufu mkubwa sana. Ameweza kuongelea jinsi gani wanaume wa sasa hivi, sio bongo tu, hii ni kitu ambacho kimekuwa ni worldwide, kwamba anapo approach kwa mara ya kwanza simalizii ni kitu gani kasema, lakini nitakuja kukujuza baadaye kwenye entertainment.
Yeah. Great.
Yeah.
So ndivyo tunavyofanya kwa uhisani mkubwa kabisa washirika wetu wazuri TTCL ambao wanatupatia bando zuri la kuperuzi na kupata notification ili uweze kuwa wa kwanza kupitia application yetu. Lakini pia D Security wanatupatia uwezo mzuri kabisa wa usalama wetu kwenye vyombo vya matumizi, nyumba, masuala ya CCTV camera pamoja car tracking kwenye magari na vitu kama hivyo ni kupitia D Security.
Mm.
Unaweza ukawapigia simu namba 0763 222 276 au 0714 066 433. D Security wanapatikana Sinza Vatican. Ukipiga namba hizo basi utakuwa wa kwanza vizuri kabisa kupata huduma hiyo. Nikujuze, tutarejea baada ya muda mfupi baada ya break hii kuweza kuzitazamia habari zile tano za moto ambazo zimefanya vizuri kimataifa. Kwa sababu ni sehemu pekee ambayo Mtanzania wewe ambaye unatusikiliza kupitia mic hizi za DMS Radio hivi sasa uweze kutambua duniani kuna nini. Kipindi One in the Drum, na tumerejea katika sehemu nzuri sana. Ni sehemu pekee ambayo Mtanzania unaweza kuzipata habari nzuri zile tano za moto ambazo zinafanya vizuri kimataifa. Hii ni Hot 5 News.
Kwa uhisani mkubwa kabisa wa TTCL na D Security. Na katika habari ya tano siku ya leo tunaanzia Umoja wa Ulaya. Kule kuna jambo wamezungumza. Habari namba 5 ni kwamba Umoja wa Ulaya wakubaliana kuhusu ufufuaji wa uchumi. Ni kwa namna gani? Ni kwamba duru za Umoja wa Ulaya zimeliarifu shirika la habari la DPA kuwa viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuhusiana na mkakati wa kuhusisha malipo ya fedha za Umoja wa Ulaya na sheria. Makubaliano hayo yamefikishwa siku ya jana baada ya siku kadhaa za majadiliano bila mapumziko mjini Brussels na wanachama wote 27 wa umoja huo. Hii ina maana kwamba umoja huo wa Ulaya unakaribia makubaliano kuhusiana na fedha za kunusuru uchumi wa Umoja wa Ulaya baada ya kukamilika kwa janga la virusi vya corona, yani COVID-19. Lakini pia kupanga bajeti yake kwa miaka ijayo. Hatua ya kuhusisha fedha za Umoja wa Ulaya na sheria za umoja huo imewasilishwa na Waziri Mkuu wa Latvia Karins. Yote hayo yalikubaliwa na nchi zote za Umoja wa Ulaya. Sasa viongozi hao lakini bado hawajakubaliana kuhusiana na fedha za muda mrefu za kufufua uchumi wa nchi yao. Umeelewa Maria, eh?
Mhm.
Yeah, wanajaribu kuangalia ni kwa namna gani watafufua uchumi baada ya janga la corona. Huku ni Umoja wa Ulaya.
Yeah,
Ya, wamefanya vikao vyao vya msingi sana siku ya jana.
that's good.
Na
Tutegemee uchumi unaweza ukarudi.
yeah, great.
Yeah.
Kwa sababu ni issue ambayo kidogo imedisturb ulimwengu, na ukiona mataifa yanajaribu kukaa sehemu moja basi kuna kitu wamekiona.
Mm. Na I'm sure ni watu ambao wanakaa kwenda kudiscuss hii kitu ni watu ambao tayari wanajua jinsi gani wanaweza wakasolve. Kwa hiyo I'm sure kila kitu kitakuwa poa.
Namba 4 katika Hot 5 News, turejee kule Libya ambapo Rais Al-Sisi apata ridhaa ya bunge kupeleka majeshi yake Libya.
Wow.
Sasa ni vita ni nini? Hii ni habari kamili. Ni kwamba Cairo, bunge la Misri huko Cairo limempa Rais Abdel Fattah al-Sisi idhini ya kuingia kijeshi nchini Libya kutokana na hatua yake ya kuidhinisha kutumwa kwa vikosi vya kijeshi katika nchi za nje ili kupambana na makundi ya kigaidi.
Mm.
Ongezeko la mapigano ya kijeshi nchini Libya ambapo mbabe wa kivita Khalifa Haftar amekuwa akipambana na serikali ya Libya inayotambulika kimataifa. Huenda ikaleta hatari ya mapigano baina ya vikosi vya nchi za nje na nguvu ambazo zimetumia silaha ya wapiganaji nchini humo kinyume na marufuku ya kuingiza silaha iliyowekwa nchini Libya. Sisi inasema kwamba alionya wiki iliyopita kwamba Misri haitotazama tu iwapo kuna kitisho cha usalama wa kimataifa kwake na jirani yake Libya.
Mm.
Sasa Misri pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu na Urusi wanamuunga mkono Haftar ambaye alizidiwa nguvu katika mapigano ya mji mkuu Tripoli mwezi uliopita baada ya Uturuki kuisaidia serikali hiyo ya Libya inayotambulika kimataifa.
Wow.
Yeah.
Ah, I don't know, sijui niseme nini lakini yani nimeishiwa, I'm speechless.
Speechless.
Yeah.
So hayo ambayo yametokea kule Libya, lakini katika namba 3 ya Hot 5 News tunatoka kule tunaelekea nchi ya Mali tukitoka Libya, ambapo viongozi watatu wa Afrika Magharibi wameelekea kule Mali.
Mm.
Nchi ya Mali kuna nini? Ni kwamba wiki hii kuna utaratibu wa viongozi hawa kuweza kujaribu kuangalia kumaliza mzozo au mgogoro wa kisiasa.
Nilikuwa nasikia mzozo. I was just like mzozo.
Of course mzozo na mgogoro ni the same same.
No, ulikuwa unaenda kwenye mzozo kabla hujasema mgogoro. Sasa nilitaka kusema vipi leo Vincent, umekula nini?
Yeah, of course ni mzozo.
Okay, pamoja na mgogoro.
No, yani mgogoro nimejaribu kusaidia anayenisikiliza au kama wewe ambavyo hujaelewa.
Mm. Oh, nilielewa lakini wewe ulikuwa unataka kwenda kusema neno fulani hivi mzozo.
Okay, wanajaribu kuangalia namna ya kumaliza mzozo au mgogoro wa kisiasa unaoikumba nchi hiyo ya Mali, ambapo rais wa Niger Mahmoud Issoufou ataandamana na rais wa Ghana Nana Akufo-Addo na mwenzake wa Ivory Coast Alassane Ouattara.
Yeah. Mm. Mm.
Ambapo mzozo huo umesababisha maandamano makubwa sana kushuhudiwa, watu 11 kupoteza maisha na kuibuka miito ya kumtaka Rais Ibrahim Boubacar Keita ajiuzulu.
Mm.
Sasa ujumbe wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi ya Afrika Magharibi ECOWAS, ECOWAS najua utakuwa unaipata kwenye mambo ya historia nyuma nyuma huko tulifundishwa.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wiki iliyopita umoja huo ulishindwa kuridhisha kundi moja la upinzani lenye ushawishi mkubwa liitwalo M5RFP ambalo linakosoa kushindwa kwa Keita kusitisha mashambulizi ya kigaidi ambayo yanaongezeka nchini Mali. Katika wiki za hivi majuzi, waandamanaji wamevamia majengo ya serikali na kufunga baadhi ya barabara za mji mkuu Bamako. Jambo hilo limezuia au limezua wasiwasi miongoni mwa vijana, wananchi kwa ujumla na viongozi jirani kwamba mzozo huo wa Mali huenda ukaifanyia hali tete au ukaleta balaa katika kanda yote ya Afrika Magharibi.
Mm.
So hawa watu wanajaribu kuangalia namna ya kutatua mizozo hii. Hii ni katika habari ya tatu katika zile Hot 5 News. Na ikiwa ni saa 10:18, kipindi One in the Drum, bado tunasogea sana kuzisikiliza zile habari nzuri kabisa za moto. Na tukitoka huku Mali basi tusogee katika namba 2 ambapo bado kumekuwa na mitafaruko mbalimbali ya mauaji. Jana kuna jambo tulizungumza, wanajeshi 23 waliuawa na ilikuwa ni Nigeria kama unakumbuka.
Yes, yeah. Mm.
Sasa leo kuna wanajeshi wawili tena wameuawa katika shambulizi huko Burkina Faso.
Oh my God. 22.
Wawili.
Oh, wawili.
Yeah, leo wamepungua.
Okay.
Na katika hii habari ni kwamba zinasemekana taarifa za usalama huko Burkina Faso kuwa karibu wanajeshi wawili wameuawa na wengine watano kujeruhiwa sana vibaya katika shambulizi lililotokea jana huko Burkina Faso karibu na mpaka wa Niger.
Mm. Mm.
Ambapo taarifa hizi zinasema kwamba shirika la habari la AFP kuwa shambulizi hilo limefanyika asubuhi mapema sana katika eneo la Tankolau katika mkoa wa Komandjari, huku duru nyingine ikiarifu kuwa wanajeshi watatu waliojeruhiwa wamejeruhiwa vibaya sana.
Kwa hiyo wawili wameuliwa, watatu wamejeruhiwa.
Yeah. Kwa hiyo wiki iliyopita raia walishambuliwa katika mashambulizi mawili yaliyofanywa katika eneo hilo, na ambapo Burkina Faso imejikuta katika hali ya kukabiliwa na mashambulizi ya kigaidi yaliyoanzia katika nchi jirani yake ya Mali.
Mm.
Na sasa kuna wasiwasi kubwa sana kuhusiana na usalama wa majimbo baadhi ndani ya nchi hiyo.
Okay.
Na Burkina Faso ni mojawapo ya nchi maskini sana duniani hivi sasa. Na mashambulizi hayo ya kigaidi yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000. Kama umeelewa, na karibu watu milioni 1 kutoroka makazi yao.
Mm, yeah.
Hii inaleta changamoto ya swala zima la njaa, lakini pia umaskini unaongezeka kwa sababu
Tuzidi kuwaombea, lakini pia serikali wana serikali yao, kwa hiyo I hope watakuwa wanasikia, lakini pia watakuwa wanaona vitu ambavyo vinaendelea.
yeah.
Kwa hiyo wajaribu pia kutatua vitu kama hivi. Unajua ni vitu ambavyo kukiwa kuna uongozi ambao ni imara, kila kitu kitaenda poa. Kwa hiyo serikali ya nchi hiyo ijaribu pia kuangalia
Amani ya Tanzania tunafurahia Watanzania kuwa nayo. Kuna mataifa yana shida sana.
sana sana.
Tukirejea kutoka namba 4 tunaenda sasa kumalizia namba 5 ya habari nzuri ya Hot 5 News wakati huu.
Mm.
Ni kwamba utafiti waleta matumaini ya chanjo ya virusi vya corona kupatikana.
Chanjo imepatikana.
Chanjo.
Oh.
Mimi na wewe hatujui kama imepatikana, ila hii ni habari ambayo inaletwa kwa wasikilizaji na mimi na wewe tuweze kuielewa zaidi.
Mm. Mm.
Habari hii inasema taarifa za awali kutokana na majaribio matatu ya chanjo za virusi vya corona zinaonyesha imani inayoongezeka kwamba chanjo ya kupatikana kwa virusi hivyo isiyo na madhara makubwa inakaribia kupatikana. Yaani itakuwa na madhara lakini haina madhara makubwa.
Inakaribia kupatikana.
Lakini chanjo hiyo sio kwamba ina madhara makubwa.
Mm.
Yaani ni chanjo ila bado itakuwa ina madhara na sio madhara makubwa.
Oh.
Si kama umenielewa?
Uh-huh.
Iwapo juhudi zinazowekwa zitazaa matunda na kuvua chanjo kuwakinga mabilioni watu wote nchini amini duniani na kufikisha kikomo cha janga linalosababisha vifo vya zaidi ya watu 600,000 ni jambo ambalo halijabainika.
Mm.
Sasa chanjo hiyo ambayo inatengenezwa na kampuni ya Uingereza ya dawa inaitwa AstraZeneca kwa ushirikiano na chuo kikuu cha Oxford imeonyesha kubuni kwa kinga kwa watu wote waliofanyiwa majaribio ya chanjo hiyo, na hakukuonekana madhara yoyote miongoni mwa watu hao waliojitokeza kufanyiwa majaribio. Chanjo nyingine inayotengenezwa na kampuni ya CanSino Biologics kwa ushirikiano na kitengo cha utafiti cha jeshi la China imeonyesha pia kwamba iko salama na wagonjwa wanakingwa kupata virusi vya corona. Unaelewa Maria?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo chanjo tutarajia itatoka Uingereza, lakini pia China kwa kushirikiana na shirika moja la CanSino nao wanajaribu kuangalia namna ya kutatua jambo hili.
Kuna ile dawa ambayo ilitoka Madagascar, I think, kitu kama hicho.
Ehe, ilitoka rais wa Urusi aliagiza ile dawa. Unajua Mrusi anaamini sana katika watu weusi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
So aliagiza na nilitamani kujua kama ilifanya kazi ama
Na alisema kwamba ile dawa ina tiba, imewasaidia watu, na akashauri kwamba watu weusi waamini katika vitu vyao.
oh. Mm.
Sio kama umenielewa?
Mm.
Waamini katika vitu vyao kwa sababu ile dawa yeye imewasaidia watu wake. Lakini wakiamini katika dawa zinazotoka kwa watu weupe, wajue asilimia kubwa zitawatibu kwa wakati huo, lakini baada ya miaka kadhaa zina madhara kwenye miili yao.
Mm. Wow. Kwa hiyo ni vizuri sana kuheshimu cha kwetu.
Cha kwako. Yeah.
Wow. Kwa kila kitu.
Kwa kila kitu. Dakika 24 saa 10 kamili hivi sasa, siku nzuri kabisa ya tarehe 21 ni siku ya Jumanne. Jana tuliweza kupata alert ya mwanga wa kijani, nikimaanisha jana ilikuwa ni Green Monday, kwetu sio Blue Monday.
Mm, ni green.
Tulivyopewa ile taa ya green ya kusogea, na leo tunaendelea kusogea hivyo hivyo mpaka tutakapoishiwa taa ile ya njano, ikimaanisha kuna taa nyekundu itupumzishe kidogo, ina maana itatupumzisha mida ya saa 12 labda na dakika 58.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tutasogea vizuri na ni sehemu pekee hii ya hizi habari tano za moto.
Mm, yeah.
Tukirejea tutasogea katika zilizobamba. Hii inayofuata ni burudani mchalazo ndani ya dakika kadhaa, na tukirejea basi utaweza kusikiliza nini ambacho kimeweza kutokea duniani hapa Tanzania. Tunasogea sasa kwa upande wa Tanzania siku ya leo, kwenye siasa, kwenye mambo ya kijamii, vitu mbalimbali sana vinavyozungumzwa, lakini pia kuna mambo ya kidunia pia ambayo yanazungumzwa kwenye Zilizobamba.
Mm.
So hawa
Sio ya kiserikali tu.
yote yote yanapatikana kwenye Zilizobamba.
That's good.
Huyu anaitwa Tubaba.
Yeah, wanakuwa wanne lakini pia I hope atafanya poa sana lakini pia ni kama vile anafuata nyayo za Diamond Platnumz.
Kuzalisha brand mpya.
Mm.
Kisha kuwa baba, kwa hiyo anataka kukuza vijana wake kama yeye alivyokuzwa. That's a good best idea.
Mm. Sio baba sasa, baba wa familia, namaanisha baba wa kumiliki wasanii, right?
Yeah, true, true. Baba wa familia hapana, sijazungumzia.
Okay. Mm. Unajua kuna mtu anaweza akasema oh my God, Harmonize kashapata mtoto. Alafu Vincent utakuja kupata
Inawezekana na watoto huko kwao Tandahimba, huwezi jua.
mm. Oh my God. That is according to you.
According to wao mitandao.
Sio yeye. Basi sawa, lakini pia msanii wa music wa Bongo Flava na CEO wa Konde Gang Harmonize ametangaza kuwa atatambulisha wasanii watatu mwezi wa 8, nikimaanisha August. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo ametangaza ujio huo kwa wasanii watatu kupitia lebo yake ya Konde Gang. Hadi sasa lebo hiyo tayari ilishamtambulisha msanii yule wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Ibra, si ndio? Lakini pia huyo Ibra ameweza kuachia nyimbo nyingi ikiwemo EP yake ya kwanza ya Step ambayo ilikuwa na nyimbo 5 tu.
Huyu Ibra ni tofauti na yule mmoja anayefahamika kama Ibra Nation au ni the same?
Ni moja, Ibra Nation, Ibra ndio huyo huyo.
Ndo huyu. Kweli?
Mm.
Hapana. Ni wawili tofauti mimi nahisi.
Oh yeah. Oh, okay.
Kama Ibra Nation aliwahi kuanza yeye nyimbo before.
Ibra, so kuna Ibra na Ibra Nation.
Ehe, Huyu Ibra itakuwa ni mpya.
Oh my God, oh my God.
Kuna Ibra Nation na Ibra.
Basi nitakuwa nimechanganya vitu. Si unajua kichwa cha moto hichi.
Kichwa kishakuwa cha moto.
Nishapiga zile za Snoop Dogg.
Vitu vya Snoop Dogg vimeingia mjini.
Oh my God. Lakini pia nikwambie nyimbo ambazo zipo kwenye EP ni pamoja na One Night Stand ambayo yupo Ibra pamoja na Harmonize, lakini pia ya pili ni Wandoto, ya tatu ni Wawa, lakini pia kuna akiwemo Ibra pamoja na Joy Boy, kati ya wakaka fulani hivi kutoka Nigeria. Joy Boy, si unampata?
J-Boy, yeah, yes.
Joy Boy. Yes, ni kati ya watu ambao wanakuja vizuri sana kwenye music na wanafanya poa sana sana sana. Lakini pia namba 4 ni Subira akiwa huyo huyo Ibra pamoja na Ski B. Lakini pia ya tano ni Nani. Oh my God. Lakini pia mbali na hiyo EP, Ibra alitoa ngoma yake ya kwanza ambayo ilifanya vizuri sana ikiwa chini ya Konde Gang ya Nimekubali. Hivyo endapo wasanii hao watatambulishwa Konde Gang itakuwa na jumla ya wasanii watano, wa kwanza akiwa Harmonize, wa pili Ibra, na wengine hao watatu ambao wanatarajiwa kutambulishwa August.
Well,
Yeah, kwa hiyo tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa Konde Gang.
I say, ina maana anakaribia kulingana na bosi wake Diamond kwenye vijana wakiwa wanne, this means yani kama kule pia amona nini, kuna Rayvanny, Mbosso, si ndio?
Of course, yeah. Yeah. Lakini kule watakuwa wapo watano Konde Gang kwa sababu kuna Harmonize, kuna Ibra na wengine watatu.
Queen Darleen watano. Ah, okay.
Yes.
The same sema okay, huku kuna tutaraji labda tunaweza tukasikia kuna mdada Mapinduzi.
Let's hope that.
Yeah, that's good.
Lakini pia habari nyingine ni kwamba Diamond afunguka sababu ya kutumia nguvu nyingi kwa Zuchu, msanii wake ambaye juzi kati alikuwa na show fulani hivi matata.
Na kweli pale kuna nguvu nyingi. Sio kwa nguvu zile, kubrandi na nini.
Imagine Zuchu alikaa pia na yeye pia aliweza kuvumilia vitu vingi sana. Kama umepitia baadhi ya interview zake, amesema amekaa miaka 4 bila kusainiwa na WCB.
Kwa hiyo alikuwa WCB 4 years.
Alikuwa anafundishwa music.
Ah, okay. Lazima watu wewe certified ndo wakutoe. Sasa ukituletea boko mtaani na kwaje? Utakuja kutuhangaisha tupoteze nani credit.
Oh. Basi sawa, Diamond afunguka sababu za kutumia nguvu zake nyingi zaidi zaidi kwa Zuchu, lakini pia amesema kwamba kila msanii wa lebo ya WCB ana promotion yake kulingana na wakati wake. Mwimbaji huyu amesema hata wakati anamtambulisha Harmonize alitumia gharama kubwa sana wakati huo. Kwa hiyo kila msanii ambaye anakuja kumtambulisha kupitia WCB lazima atumie gharama kubwa zaidi.
Lakini haya ni mambo hata Harmonize alivyotoka, wakati ametoka ameenda alitoa Uno, si ndio? Alitumia power kubwa sana kubrand ile nyimbo.
Uno.
Yaani ilikuwa inaonekana kabisa.
Unajua akutumia nguvu kubwa sana kwa sababu Harmonize tayari alikuwa anajulikana. Na alivyotoka WCB, mimi naweza kusema hakutumia nguvu kwa sababu alitoka kule watu wakaamini kwamba hata akija kufanya ngoma haitafanya vizuri. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanategemea kuona video ambayo atafanya Harmonize itakuwa maybe haina quality, oh my God.
Ndo matatizo ya kuwa hoti, unakuwa hoti muda wote.
Oh my God. Itakuwa haina ile qualifications ama itakuwa ni video ambayo imefanyika let's say ni vibaya kupitia sounds na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi watu wengi asilimia kubwa tulikuwa tunategemea kuona Harmonize atakuja kivyo, lakini watu sasa baada ya kuona ile Uno imekuja poa sana, tukajua ni mtu ambaye amezaliwa na kipaji.
Ndio, umakondeni.
Yes. Wa Makonde hatari. Wa Makonde ni hatari sana.
Umakondeni.
Alafu wanakuwaga na lips zao zinafanana. Sasa sijui kwa nini.
Nakunywa chai na mkate.
Na nkate. Kitu ambacho nimefuatilia kwa Wamakonde, wanaume wengi sana ndio nimewaangalia. Lips zao zinafanana.
Oh.
Sijui kama umeweza kujua hicho kitu.
Of course ni sehemu pekee. Mimi siwezi kujua kitu kama hicho kwa sababu sio expert wa kufuatilia vitu vya lipsi.
Oh my God. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nilikuwa nafuatilia hizo lips?
Ninafuatilia vitu vingine. No, si wanaume umesema?
Of course.
Sasa wanaume mimi nafuatilia lakini we ni mwanamke, kufuatilia lips kwa mwanamume ni sawa.
Come on. Which means kwamba naona unafuatilia kwa mwanamke.
Kwa mwanamke ungeniuliza ningeweza sema labda nafuatilia.
Basi sawa. Lakini pia
Safi.
Basi sawa.
Jamani, wa Makonde, kuna mtu huku akinama nchale akiinuka nchale, anawasikiliza, anawatafutia tu kona.
Oh my God. Unamaanisha nini?
Nchale ukinama ukiinuka nchale.
Ah, nchale inamaanisha nini?
Hivyo uliza Makonde. Makonde ukikutana na Harmonize atakwambia kwa nini ukinama nchale ukiinuka nchale.
Sasa uniambie.
I'm not in Makonde by then.
Lakini mpaka useme hichi kitu kama hicho, of course utakuwa unakijua. Mimi nimesema Wamakonde wana lips fulani hivi kwa sababu ni watu ambao nimewafuatilia.
Wanaume.
Yes.
Unawafuatilia. Haina shida. Of course.
Nawafuatilia, yani nawafuatilia like kuangalia. Napendaga sana kuangalia. Sijui ni kwa nini, lakini imekuwa ni desturi yangu. Sio Wamakonde tu, lakini Wamakonde nilifanya research nikajua ni watu ambao asilimia kubwa wana lips nene, alafu fulani hivi.
Ndio.
Very romantic.
Uko vizuri kwa kweli very romantic kama Wachaga kwa jinsi tunavyowafuatilia wa kike walivyokuwa na miguu kidogo imejaa ya kwenda kufanya tourism kule nani mlima Kilimanjaro.
Oh. Oh my God. Ooh, ooh. Hey. Haya ametoka wapi tena?
Yaani mazoezi, wanafanya mazoezi, ni watu ambao wako very strong.
Ah.
Hivi unafikiri kwa wewe ukienda kule kama unapanda mlima Kilimanjaro, yeye anaweza akawa wa kwanza kufika kabla ya wewe.
Ah. Kwa nini?
Kwa sababu ni mazingira yake, geographical location ikazoea.
Unatusema vibaya sana Wachaga.
Location ya kupanda.
Ah.
Kuna utofauti, kwa mfano sisi kwenye joto tumezoea sana Dar es Salaam. Ukimleta kwenye joto mtu wa nje ya mkoa ana complain sana.
Oh my God.
Lakini wewe unaweza ukajiona uko comfortable na joto. Kwa hata yeye kwa sababu ni location exactly, ashazoea mazingira yale, ukifika hatari sana.
Ha, Wachaga popote pale mlipo,
Huko Kimara wapi huko?
msikubali Vincent akipropose.
Jamani, wa Makonde kuna mtu huku anawapendeni sana huku, anapenda lips za Wamakonde.
Wamakonde, yes, sana sana sana, wako very romantic kama umewafuatilia.
Good. Sijawahi.
Lakini pia kati ya habari nyingine ambayo ninayo ni kwamba Tessy Chocolate, the girl ambaye amezaa na msanii Aslay. Okay, alikuwa mpenzi wa Aslay na mama wa mtoto wake amefunguka kuhusu uvivu wa wanaume wa siku hizi katika suala la kutongoza. Amesema haya, sasa naomba nianukuu. Amesema wanaume wa siku hizi wamekuwa wavivu sana kutongoza. Oh my God, sijui alikuwa anafikiria nini. Lakini pia akaongezea na kusema ukimkazia kwa masaa mawili tu anakata tamaa. Hata yani hutamsikia tena. Lakini pia ukweli hawajui kuwa wanawake tumeumbwa kuringa. Sasa mbona kafichua siri? Oh my God. Lakini pia tumeumbwa kuringa kidogo sometimes. Ukimkubali mtu haraka haraka unaonekana malaya na vitu kama hivyo. And it is true, si ndio?
Sijui.
Namaanisha umeenda kumapproach msichana alafu yani akakukubali, yani siku hiyo hiyo akakukubali. Mnamuonaje huyo msichana?
Sasa nimemapproach mimi si nimemuelewa, ina maana sababu ya mimi kumapproach ni ili akubali. Sasa kama amekubali, why should I complain kwamba yuko cheap?
Tumezoea asilimia kubwa ya wasichana wakiapproachiwa ni ile ataringa, ataanza unajua kuna ile kuringa of course.
Sasa hiyo ni nature ya mwanamke, yani kwa mtu ambaye anajielewa, mwanamke akiringa, you should understand ni mwanamke yupo hivyo.
Lakini akikukubali haraka utasema huyu msichana yupo malaya.
Akinikubali, inawezekana ni kweli alikuwa single anahitaji mtu, inawezekana ameona naweza ninafaa kuwa mtu wake at this time. Umeelewa?
Lakini siku hizi wanaume wa siku hizi mkiapproach yaani ukikataliwa mara ya kwanza una move on kabisa. Even zile text, zile hi za kila siku, umekula, hamna, zinaisha.
Inategemeana kwa nini ameamua kwenda. Inategemeana pia na majibu uliyoyatoa wewe kwa wakati huo. Unajua sometimes unatoa jibu ambalo mtu anaona kabisa hapa hakuna chochote kinachoendelea. Why should I move on?
Kuna zile amekwambia wanawake lazima turinge sometimes ili kuonekana kwamba we good.
Bwana, mimi nimekupenda nakutaka, au twende wote tufanye ABCD. Umesema hapana, haiwezekani, mimi nina mtu wangu au mimi sihitaji mambo hayo. That's what should I do kama hutaki?
Okay.
Unasogea mbele,
Umeongea kitu ambacho ni vizuri. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwashauri wanaume wengi sana, pale mtu ambapo anakukataa, jaribu kumove on, kwa sababu unajua anaweza akakukubali kwa kukuonea huruma alafu akaja kukutesa baadaye.
Kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo wanaume pia
Sasa kwa hiyo kumbe hata huyo Tesi yuko sawa sasa kama unasema hivyo.
yeah, yupo sawa.
Yaani kama unamaanisha hivyo ina maana yuko sawa mwanamume kuna nili kuamua kusogea, ni kama ana give up.
Kufanya nini?
Kwa sababu sometimes mtu mwenyewe kesha amekubali kwamba mimi ninamhitaji fulani. Na anaona labda yuko kabisa completely single, ana uhitaji wa kuwa kwenye mahusiano.
Unajua
Lakini the way anavyo fight haoni response yoyote inayokaribia.
let me
Sasa unafikiri anafanyaje?
acha nikwambie kitu, Vincent.
Eh.
Dunia sasa hivi watu tumebadilika sana, si ndio?
Mm, mm,
Mtu anakuja na kuapproach.
mm, mm,
Umeona? Kama humtaki mwambie kweli sikutaki. Na sio kuanza kumringia, kumwambia sijui nini.
mm.
I mean wanawake tupo wengi, wanaume wapo wachache, right?
Ni? Uh-huh.
Yes, that's why nikasema pale ambapo mtu anakuapproach alafu unaanza kumzungusha zungusha, of course lazima anaweza akampata mtu mwingine. So kama unampenda mkubali, kama umpendi mwambie tu ukweli, bwana, ni kitu ambacho hakiwezekani, alafu maisha mengine yanaendelea.
Mm, mm, mm. That's means kwa hiyo hata huyo labda alijibiwa kwamba mimi sikupendi au
Inaelekea Tesi maybe kuna mtu kamuelewa, maybe kuna mtu ambaye alimapproach alafu akamuelewa, alafu jamaa akaamua ku move on.
akamove on.
Sasa anaanza kuumia, kwa nini ka move on alafu mimi nilikuwa nampenda, unajua?
Na yeye akaumia kwamba imekuwaje ame move on. Si bora ningekubali tu toka mara ya kwanza.
Yes, actually ni vitu ambavyo vinatokea sana sana kwa wasichana.
Mm.
Ni vigumu mtu amekuapproach alafu unamkubali siku hiyo hiyo,
Na sisi wanaume tunakomaa yani.
utaonekana
Yani mimi huwezi ukaniacha hivi hivi, mimi nakomaa tu.
unakomaa.
Eh. Yani nitatafuta minsi tu, nitaendelea kukomaa tu.
Lakini ndo kama umenisikia vizuri na umenielewa, nimekuambia kwamba mtu anapokuambia hapana, unajaribu kumuelewa pia, kwa sababu sikiliza, kwa sababu anaweza akakukubali kwa kukuonea wewe huruma, alafu baadaye akaja kumpata mtu ambaye anampenda for real.
Mm. Kwanza mapenzi haya bwana. Eh. Mm. Mm.
Don't you think kwamba utakuja kuanza kuregret kwa nini ulinikubali, alafu kumbe ungeniambia mapema kwamba ulikuwa unipendi, alafu unaanza kuzile kuchomana na mkaa?
Sasa mambo ya kuoneana huruma yanatoka wapi kwenye mahusiano?
Hapana, ukiambiwa hautaki elewa.
Mm. Hautakwi.
Hautakiwi.
Ndio.
Yes, lakini pia kati ya habari ambazo ninazo ni kwamba Jux amiminia sifa Diamond Platnumz kwenye kukipa nafasi kipaji cha Zuchu.
Mm.
Zuchu ni Jux.
Nani huyo? Ah, okay.
Zuchu ni msichana ambaye sasa hivi kwenye Bongo Flava anaongelewa sana kupitia tu lile tamasha ambalo aliweza kufanya juzi. Mambo mengi sana aliweza kuibuka kupitia ile show.
Mm.
As I told you, Gigy na Nigeria wake wakaliamsha.
Ah, kuna watu wameumbwa kuharibu nani matukio ya watu eh.
Sometimes inatokea.
Lakini by the time hata pia performance aliyofanya nani Gigy haikuwa kwamba ni hot sana. Yaani alikuwa sijui ni off mood, sijui ndio alikuwa keshatia vitu vyenu vile vya moto.
Oh my God.
Yaani aliharibu haribu vitu vingi sana Gigy.
So unataka kuniambia next time haruhusiwi kualikwa, si ndio?
Eh? Ah, sio ndo maisha yake ambayo anaishi, kwa hiyo tunamuelewa.
Basi sawa, basi sawa. Msanii wa music wa Bongo Flava Juma Jux ametoa pongezi kwa mwanamuziki nyota nchini Tanzania Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kwa kukipa nafasi kipaji cha mwanadada Zuchu ambaye ameingia kwa kasi kwenye ulimwengu wa music. Lakini pia Jux ambaye amejipatia umaarufu kupitia staili yake ya kuimba mziki fulani hivi wa R&B, si ndio?
Mm.
Amempongeza Diamond wakati wa halfa ya, I mean hafla ya utambulisho. Hivi is hafla halfa? Nilikuwa nasema halfa.
Hafla.
It's hafla, yes.
Ndo matatizo ya kusoma sana international.
Ya utambulisho wa Zuchu iliyopewa jina la I'm Zuchu.
Mm.
Lakini pia asante na washukuru iliyofanyika Mlimani City jijini Dar es Salaam. Zuchu hapa namnukuu Jux maneno ambayo aliweza kuyasema kwamba Zuchu yupo sehemu sahihi, natambua uwezo wa lebo ya Wasafi WCB inayoongozwa na Diamond Platnumz.
Mm.
Kipaji chake kitafika mbali kutokana na mwanzo wake kuwa mzuri sana. Lakini pia Diamond amekipa nafasi kipaji cha Zuchu, nasi tutamsupport.
Hem, ngoja kwanza hapo.
Ngoja nimalizie alafu tutaidiscuss kwa undani.
Kwenye Mhm.
Lakini pia kuhusu harakati zake za music, Jux alikuwa ana mpango wa kutoa albamu yake ya pili, lakini kutokana na kuvutiwa na sauti ya Zuchu ameamua kugairisha ili aweze kumshirikisha kwenye wimbo kwenye albamu hiyo. Aliweza kusema hivi: nimevutiwa na sauti yake pamoja na uwezo wake wa kutumbuiza, hivyo nimeshawishika kwamba unajua guy is hot.
Mm. Ah, okay. Kila Hapa kwako. Baada ya Zuchu kuperform na kujaribu kuonyesha ile impact aliyofanyiwa na bosi wake na nini Nandy, na ni vitu ambavyo vinaonekana vina trendi sana.
Yeah.
Yaani waishamchukua Zuchu wamefikisha kwenye level ya Nandy kwamba huyu the best, huyu the best.
Yeah.
Eh? Sasa wewe si mwana michezo, maamini mwana entertainment na tayari umepita kwenye sehemu kama hizo.
Yes.
What do you say about these rumors ambazo zinatembea kwenye mitandao? Kwamba tuko tayari kwenye level ya kumcompare Nandy na Zuchu?
Unajua, firstly naweza nikasema kila mtu yupo na ladha yake. Nandy ana swag zake, Zuchu pia ana swag zake. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya Zuchu na Nandy. Nandy ana sauti fulani hivi, trust me. Kuna nyimbo fulani hivi ukizisikiliza bro, of course lazima ukae.
Yani
Lakini pia Zuchu, mi namaliza, okay, yes, nilikuwa na kujibu.
Kwa hiyo una conclude nini? Kwa sababu swali langu bado hujalijibu.
Namalizia kusema kwamba kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana ladha yake. Zuchu ana ladha yake na Nandy ana ladha yake. Yes.